Fanyeni utafiti, mtagundua wale watu wote ambao wanafail, wale watu wote ambao wanafail pale law school ni wale watu ambao fresh from school, ndio asilimia kubwa wanafail, kwa sababu wanakuwa hawana idea ya practice, wanakuwa hawana kaujuzi kokote kale ambako wanako katika swala la sheria kwa matendo. Wale watu ambao sio fresh from school, wale watu ambao wametoka vyuoni, hawakuingia moja kwa moja law school, labda wamepata nafasi kwenda kwa mawakili, amekaa pale kwa wakili, labda amefanya kazi miezi 6, mwaka mmoja au miaka miwili, au amepata nafasi labda mahakamani, au pengine popote ambapo sheria inatekelezwa inafanyika, akafanya kazi kwa muda kidogo, alafu baadaye akaja kwenda law school. Wale ndio wachache unaosikia wamefaulu. Wale ndio wachache unaosikia wamefaulu. Mimi mwenyewe ni mfano mzuri. Mimi nilipomaliza chuo sikwenda moja kwa moja law school. Nilikaa mtaani miaka 2 kwenye ofisi ya mawakili. Nilifanya practice. Nilipoenda law school mambo kwangu yalikuwa marahisi. Na nilikuwa katika wale watu 26 wa kwanza walioweza kushinda katika kama ule mtihani. Wale wote ambao walikuwa wametoka fresh from school, asilimia kubwa ndio wale ambao wameshindwa. Kwa hiyo inathibitisha wazi kwamba kile wanachofundishwa vyuoni cha kufundishwa kwa maneno bila vitendo, wakatoka moja kwa moja kuingia law school, ndicho kinachowaathiri na kusababisha zile failure kubwa. Watu wasitafute mchawi wa chuo cha sheria. Kuna sababu nyingi zinatolewa kwamba chuo kinawafelisha wanafunzi, chuo hakiwezi kumfelisha mwanafunzi. Kinamfelisha kwa wanafunzi kipate faida. Kuna kitu kingine mtu anaweza akakwambia hata kama hujakifanyia utafiti, lakini hakiwezi kwa logic. Yaani chuo kiamue tu kumfelisha mwanafunzi, wanafunzi angekuwa mmoja au wawili, ungeweza hata kuleta tu ukasema huyu labda ni mtoto wa kike, alikuwa anataka awe na mahusiano labda na mwalimu, mwalimu amekataa, ndio hivi kawa. Lakini watu kama 300 wanafeli. Unawezaje kusema kwamba hawa watu wote chuo kinawafelisha kwa sababu pengine ya sababu za rushwa za kingono, chuki binafsi? Inawezaje kawa hivyo? Hizo rushwa za kingono na chuki binafsi zinatokea kwa watu wachache, kama watu 20 wamefeli, watu 10 wamefeli. Unaweza ukasema ukaleta sababu kama hiyo, lakini watu 300 na kwenda mbele, haiwezekani. Kuna tatizo la mfumo ambalo nimelizungumzia. Kwa nataka niseme hivyo. Kitu kingine ambacho ni tatizo, TCU ambao ndio wenye mamlaka ya kutazama hivi vyuo, hebu waangalie hadhi za vyuo ambavyo vinatoa kozi hii ya sheria. Vyuo vina hali mbaya sana. Vyuo tunavisoma kwenye vyeti kwamba huyu amesoma chuo fulani, lakini hebu pata nafasi ya kutembelea chuo chenyewe ukiona. Kuna vyuo mimi navijua. Vyuo hata walimu wanakaa kwenye chumba kimoja kama walimu wa shule ya msingi ambao wana ofisi moja. Dawati ya mwalimu yuko hapa, iko hapa, iko hapa, na ndio ofisi ya walimu. Kuna vyuo havina hata library. Kuna vyuo vina library hazina hata vitabu, vinatoa kozi ya sheria. Kuna vyuo kwenye ofisi za malecturer hamna hata kompyuta. Kuna vyuo library hamna hata kompyuta ya kuingia wanafunzi kufanya research. Kuna vyuo vina malecturer au walimu wanaofundisha kozi ya sheria hawana sifa. Hawana sifa kutokana na GPAs kama kanuni zinavyoelekeza. Hivi vyuo vinatoa wanafunzi wa sheria ambao wanakuja kujiunga na law school. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana mamlaka inayosimamia hivi vyuo kutembelea chuo kimoja baada ya kingine, kuangalia ni kweli vinakidhi hadhi ya kutoa kozi ya sheria. Manake sasa hivi unaona kwamba chuo chochote kikianzishwa, moja ya kozi ambazo zinaanza ni kozi ya sheria. Manake kozi ya sheria imerahisishwa kwa kiwango hicho kwamba kozi ambayo ni nyepesi kuanza na chuo ili kiweze kuendelea kukua kuanzia hapo ni kozi ya sheria. Huu sio uongo, kila mtu anajua. Kila mtu anajua. Kwa hiyo kuna umuhimu TCU ianze kuangalia hivi vyuo ambavyo vinatoa hizi kozi za sheria ni vyuo vya aina gani, vina sifa zipi, walimu wanaofundisha pale wana sifa zipi za kufundisha, vyuo vina hadhi, vina maabara, vina vifaa vya kufundishia, vina moot court. Ni vyuo vingapi vina moot court? Moot court ni mahakama maalum ya kufundishia ambayo inatakiwa iwe katika vyuo vya kufundisha sheria. Ni vyuo vingapi vina moot courts za kufundishia? Hakuna, ni vichache. Tunasema maneno haya ili muweze kutuelewa vizuri kwa sababu moja. Tunahitaji wanasheria mahiri. Tunahitaji wanasheria wazuri. Tunahitaji wanasheria ambao wanaweza kutoa huduma nzuri kwa jamii. Ukimdahili mwanasheria ambaye ana sifa, mwanasheria ambaye ana sifa akafaulu, akaja law school pia akafaulu, madhara yake haujafaulisha tu mwanasheria, umefaulisha wakili fake, umefaulisha hakimu fake, umefaulisha jaji fake. Sifa za wakili ndizo hizo hizo sifa za hakimu, ndio hizo hizo sifa za jaji. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunataka tuwe na vitu bora, tunamaanisha kwamba hawa majaji, hawa mahakimu ndio wale wanaokaa chini kuamua mtu aende maisha kifungo cha miaka 5. Ndio wanaokaa chini kuamua mtu aende jela kifungo cha miaka 15. Ndio wanaoamua mtu aende jela miaka 30. Ndio wanaoamua mtu aende jela kifungo cha maisha. Lakini muhimu kuliko yote, hawa ndio wanaoamua mtu anyongwe hadi kufa. Kwa hiyo tunapoongelea umahiri wa uzalishaji wa watu wenye sifa, tunaongelea mstari unaotenganisha uhai na kifo. Ukimpitisha mtu ambaye sio mahiri au tukilegalega katika kuzalisha watu mahiri, kesho na kesho kutwa mtu anakwenda kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa akiwa hana hatia. Kesho na kesho kutwa mtu anakwenda kuhukumiwa kifungo cha maisha jela akiwa hana hatia. Kesho na kesho kutwa mtu anakwenda kufungwa miaka 5, miaka 10, mwaka mmoja, hata wiki moja, kwa sababu tuliweza kumpitisha mtu ambaye hana sifa. Hii ndio sababu tunalazimisha au tunapigania kwamba watu wanaoingia katika hii fani ni lazima wawe ni watu ambao ni wenye sifa, kwa sababu madhara ya kuzalisha watu ambao sio wenye sifa yanakuja kumkuta kila mmoja wetu. Lakini kuna swala jingine ambalo mmekuwa mkilisikia. Mmekuwa mkisikia kwamba kuna matatizo ya mikataba mibovu. Naelewa vizuri. Japo mengine yanasababishwa na masuala ya rushwa na mengine na hivyo na hivyo. Lakini tunajuaje labda kwamba kwa sababu ya kupitia watu ambao wana sifa ndio maana unakuta watu wanasaini mikataba ya kitaifa ambayo haina maslahi kwa nchi. Mikataba yote ya serikali mnayoiona na mambo yote yanayofanyika yanafanywa na wanasheria. Sasa leo unakwenda kupitisha watu wa namna hii, unakwenda kujenga taifa la namna gani? Athari za jambo hili ni kubwa sana. Ndio maana lazima tuwe wakali katika jambo hili. Ni kubwa sana. Kitu kingine ambacho nataka nikiongelea ni kuhusiana na shule ya sheria. Haya mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na shule ya sheria kwa namna moja ama nyingine yanalenga kublackmail hii shule iweze kushusha hadhi yake katika kutoa watu wenye sifa. Yanalenga kufanya hivyo. Kwa nini nasema yanalenga kufanya hivyo? Wanafunzi hawa ambao wanasema wamefeli, shule ya sheria ina utaratibu wa watu ambao wamefeli hatua za kuchukua. Moja ya utaratibu wao, wana utaratibu wa rufaa. Unapeleka rufaa yako, unaelezea kwamba hujaridhishwa na matokeo, mtihani wako utasahihishwa na watu wengine ambao sio wale ambao wameusahisha. Kwa nini watu hawa hawataki kuchukua utaratibu huu na badala yake wanakimbilia kwenye vyombo vya habari? Lengo lake wanataka wailazimishe ile shule ya sheria iondoke katika maadili yake ya kusimamia hii taaluma. Nataka niwaambie watu wa shule ya sheria wasikubali kuwa blackmailed, wasikubali kutekwa, wawe ni wanasiasa, wawe ni watoto wa viongozi, iwe ni serikali, wawe ni wanafunzi, iwe ni media, ziwe ni mitandao za kijamii, wasikubali kuingia katika huu mtego. Huu ni mtego ambao unalenga kuwalazimisha kuwaondoa katika ile standard, katika vile viwango ambavyo wamejiwekea, kuwapeleka katika viwango vingine ambavyo sio vya kwao. Wasikubali kuingia katika mtego huu. Wasikubali hata kidogo. Wakikubali kuingia katika mtego huu wa kuondoka katika vile viwango vyao ambavyo wamevitenga kwa ajili ya kuzalisha watu wafanisi, watu mahiri, basi dhambi hii itatutafuna kila mmoja kwa nafasi yake. Kama itakutafuna wewe, itamtafuna ndugu yako. Hakuna mtu kwenye familia, kama sio wewe hujawahi kuwa na kesi mahakamani, ndugu yako aliwahi kuwa nayo. Kama sio ndugu yako aliwahi kuwa nayo, rafiki yako aliwahi kuwa nayo. Kama hajawahi kutokea hivyo kwa upande wako, basi wewe ni mwathirika wa mikataba ambayo inaingiwa na serikali ambayo inafanywa na wanasheria. Kwa hiyo hili jambo litakugusa. Litakugusa, kila mmoja litamgusa. Kwa hiyo shule ya sheria ni lazima isimamie misimamo yake. Lazima isimamie umahiri wa wanafunzi. Ukiangalia mifumo ya kusomesha wanasheria kuanzia hivyo vyuo mpaka mtu anakuja kuapishwa kuwa wakili, naweza nikasema kwamba chuo cha sheria law school ndiyo taasisi ambayo imebaki inasimamia kwa 100% maadili yake katika kuhakikisha kwamba inazalisha watu ambao wanatakiwa. Na ili La kusimamia maadili yake hili ambalo unaona ilisimamia shule ya sheria, ndio hili ambalo sasa wale wenye nia mbaya wanajaribu sasa kuingia kwenye jamii kutumia hizi riots ambazo unaona wanajaribu kutumia ili kuwaweza kuwatoa kwenye msimamo na msingi wa kile ambacho wamekuwa wakisimamia kwa muda mrefu. Mimi nataka niwaambie shule ya sheria, uongozi wa shule ya sheria, wizara, kwa sababu chuo cha sheria kiko chini ya Wizara ya Sheria na Katiba, shule ya sheria isitoke katika misingi yake. Ikitoka katika misingi yake, madhara yake yatakuwa ni makubwa katika jamii. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kujua, kabla shule ya sheria haijawepo, kulikuwa kuna taasisi nyingine inaitwa Bar Exam. Shule ya sheria mwaka 2008 imekuja kurithi kazi ya hii taasisi ambayo ilikuwa inaitwa Bar Exam. Bar Exam kazi yake na yenyewe ilikuwa ni kuwafua mawakili na kuwazalisha mawakili, kama ilivyo kazi za law school ambazo inazifanya sasa hivi, mahakimu na majaji pia. Mtindo ulikuwa ni huu huu. Bar Exam ilikuwa inasimamia kwa umahiri maadili ya taaluma ya sheria. Ulikuwa uendi pale kiujanja ujanja na ukapitishwa ukawa wakili. Waulize wale wazee wote ambao ni watu wazima ambao wamesoma sheria kipindi cha nyuma, wamepitia katika taasisi inaitwa Bar Exam kabla law school haijaanzishwa mwaka 2008. Ilikuwa mtu anaweza akarudia mtihani hata mara 15 kipindi cha Bar Exam, hajaweza kufaulu. Sio kwa sababu walikuwa wanamuonea au sio kwa sababu walikuwa wanachuki naye, hapana. Walikuwa wanataka wazalishe mtu ambaye ni pure. Walikuwa wanataka wazalishe mtu ambaye ni halisi, mtu ambaye ataingia mtaani atatoa huduma ya kisheria kama inavyostahili, mtu ambaye utakutana naye ukazungumza naye, mtu akasema kweli nimepewa huduma na wakili. Bar Exam ilikuwa inafanya hivyo. Na hii trend ya kwamba watu wengi wanaomba alafu watu wengi wanafeli, iulize ilianza tangu zamani kipindi cha Bar Exam. Na sio kwa bahati mbaya, na sio kwa makusudi, sio kuwaonea watu, sio kwa sababu hawataki wanasheria wawe wengi, hapana. Wanataka watu ambao wataingia mtaani wawe mahiri, wakipewa kazi wafanye kazi kweli, walinde hadhi ya taaluma yenyewe, kitu ambacho Law School imekrisi na imeendelea kukifanya. Lakini sasa hivi unaona kwamba inaanza kupata mashambulizi, inaanza kupata attacks kutoka sehemu mbalimbali ili waweze kuiondoa katika misingi yake. Law School isikubali kutoka katika misingi yake, isiingie kwenye siasa, isiingie kwenye maneno ya wasemaji, isiingie kusukumwa na media, isiingie kusukumwa na kitu chochote ili kuendelea kuwatoa katika misingi yake. Yoyote ambaye anajua amefeli, tuwape changamoto. Yoyote ambaye anajua amefeli na anasema kwamba ameonewa, aandike barua ya rufaa, uombwe mtihani wake, inaruhusiwa, uombwe mtihani wake, waitwe watu wengine ambao sio wale waliosaisha, wasaishe mtihani wake, alafu uone kitakachotoka pale. Unaweza ukashangaa kama huyu mtu alikuwa amepata 10, akisaisha mtu mwingine anapata hata 5. Nakwambia ukweli, mimi najua kwa sababu huko nimepitia. Sasa kitu ambacho sijakijua, bahati nzuri hiyo.